Haleluya, haleluya. Siku nyingine tena Bwana ameifanya kuwa siku ya baraka kwako na kwangu. Leo tunaendeleza ujumbe wa Bwana ule ambaye tulikuwa nao siku ya Jumapili, ambaye ilikuwa tunajifundisha kuhusu utenda kazi katika nyumba ya Mungu. Leo tunaenda kuendeleza hiyo ule ujumbe na Bwana ataweza kutubariki. Kwa majina ni Apostle Njeru Peter. Kanisa ni kisima cha Roho. Tunaenda kuliangalia neno na kuliendeleza. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Timotheo wa pili kuanzia pale 3, maandiko inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingisiaji, wasiojizuia, wakali, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lipewe sifa. Tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Jehova, ninasema ni asante kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Ninaomba likaweze kuwa msaada na likaweze kuwa nguzo katika Bwana wasikilizaji siku ya leo. Kanisa lako Jehova ukalitie nguvu na ukaliinue ewe Bwana kupitia neno hili, kwa kuwa wewe ni Bwana. Ninaomba ewe Mungu ukaweze kunitia nguvu, kunipa ufunuo. Jehova, nimeshuka chini, uinuliwe kwa kuwa ni Mungu. Wacha likaweze kuwa neno la baraka na neno la uliletaye uzima katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na tukuamini. Sema amen. Siku ya leo tunaenda kujifundisha juu ya utenda kazi katika nyumba za Bwana. Paulo anamfundisha Timotheo, anamwambia ujue wewe ni mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Wewe ni mtu ambaye utasimamia watu na ni mtu ambaye utaeneza Injili. Lakini kuna mambo ambayo nataka ukaweze kujifahamu wewe mwenyewe ili huduma yako iweze kuwa huduma nzuri, huduma ya kupendeza, huduma kamilifu mbele za Bwana. Anamwambia ya kwamba kuna mambo nataka uweze kuyafahamu, ya kwamba mambo haya yatakuja na yatakuweko katika nyakati za mwisho. Anamwambia nataka ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na tingizo, na tingizo hili litaonekana ndani ya watu katika utendakazi. Maandiko inasema ya kwamba kutakuwa watu wa sampuli tofauti tofauti, watu wenye kujipenda, watu wenye kupenda fedha, watu wa kujisifu, watu wenye kiburi, watu wa kukana nguvu za Mungu na wameshuhudia. Watu hawa, nataka watu hawa uweze kujiepusha na watu wa namna hii katika huduma. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu mambo haya tumeyapitia katika Biblia na katika makanisani kwetu na katika kule Bwana Ametutuma tukafanye kazi. Mambo haya tunaenda tukikutana nayo, na ningetaka nikwambie mpendwa, kwa sababu Bwana amekuokoa na Bwana amekupatia akili za kuweza kupata ufahamu, ningetaka kukuambia kama vile Paulo aliweza kumwambia Timotheo, akamwambia nataka ufahamu nyakati hizi ni nyakati za hatari. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana liinuliwe. Maandiko haya mpendwa, tunayakuta wakati wa hatari. Tunakutana na hizi nyakati na watu tofauti tofauti katika kanisa, na watu hawa ni lazima tujue kujiweka vizuri na kujiadhari na watu kama hawa, kwa sababu Bwana anasema kutakuweko na watu kama hawa katikati yetu. Nyakati za Musa tunaona kuna watu waliokuwa wakifanya kazi pamoja na Musa, na watu hawa ni watu ambaye walimwagiwa mafuta, ni watu walimjua Mungu, ni watu walikuja wakajua huduma, ni watu waliosimama na huduma ya Bwana. Lakini walifikia wakati wakapanga njama, akili mbaya zikaja, wakaingiwa na kiburi, wakaingiwa na majivuno, na watu hawa wakaweza kuharibu kazi ya Mungu. Na kama vile Mungu anasema ya kwamba wale wote, yule atakayeharibu kazi yangu, mimi nami Mungu nitamharibu. Watu wale wakakutana na mapigo ya Mungu, kwa sababu neno la Bwana alipandiliki, na neno la Bwana hakuna siku litageuka, linakuwa mpya baada ya siku. Sasa watu hawa wakaweza kuangamia. Nataka kusema wakati wa Dathani na Kora, watu hawa waliweza kugawanya watu, walilete injili ya kukana miujiza ya Mungu, wa kukasifu mtu wa Mungu na kumupiga mtu wa Mungu, na kuleta injili ambao si nzuri katikati ya wapendwa. Na kama unavyojua, shetani hupenda kujitukuza. Watu hawa walisikizwa na watu, na watu hawa wakaweza kuheshimika katika watu, na kwa sababu walikuwa miongoni mwa wateule, wakaweza kuharibu wateule wale wengine na maneno yao ya uongo, na watu wale wakaweza kuwa kando na wale wengine na wakagawanya kanisa. Mambo iliendelea. Baada ya kugawanya kanisa, mtumishi wa Mungu aliwaita, na watu wale hawakuweza kumsikiza, wakasema, wewe mwenyewe jishughulikie, kwa kuwa wewe hatukutambui kama mtumishi wa Mungu. Mambo pale, mambo ya kujisifu, mambo ya kujipenda, mambo kiburi kikaonekana mahali pale ambapo hawa ni watu waliojitakia mambo yao wenyewe ya kujisifu, kama vile Timotheo anamwambia, kama vile Paulo anamwambia Timotheo. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Maandiko inaniambia ya kwamba basi watu hawa waliweza kuangamia. Mungu aliwaangalia watu hawa wakaona yale matendo wanafanya ni chukizo mbele za Bwana. Na ningetaka kusema watu hawa, mtumishi wa Mungu aliwasihi, njoo tuelewenwe, wacheni mambo haya, na watu hawa wakakataa. Watu hawa walijipenda wenyewe, walipenda kujisifu, walipenda kujionyesha, kiburi kikaingia, ndiposa shetani akapata nafasi katikati yao. Lakini maandiko inaniambia punde si punde nchi ilipasuka na watu wale wakaingia ndani na wakasaulika. Na baada ya watu hawa kuweza kumezwa na nchi, wale watu waliowafuata nao wakaweza kuangamia wakati huo. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Nataka kusema tunapofanya kazi katika nyumba ya Bwana, tuepukane na watu kama wale, na Bwana ataweza kutubariki. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Ninaona huduma ya Bwana Yesu. Yesu wakati amekuwa na huduma, amekuwa na wanafunzi 12. Mmoja aliingia katika hii sehemu ambaye tunaona katika kitabu hiki cha Timotheo ya kwamba mtu ambaye alipenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Mtu huyu kwa sababu ya roho ya kupenda fedha na kupenda kujionyesha na kiburi kuingia, huyu mtu aliweza kubadilika na akaweza kumuuza Yesu fedha, na fedha zile hazikumsaidia, na mwisho wake aliweza kuangamia, akajinyonga pamoja na fedha zake. Na mtu huyu hakuna kitu alivuna katika huduma. Ningetaka kusema roho wa Yuda huko katika kanisa, roho ule tuweze kuweza sisi wenyewe kuepukana na roho kama yule wa Yuda, kwa sababu Bwana anatuhitaji. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Ninaangalia nikaona kuna watu nao watoto wa Bwana waliozaliwa na mtumishi mmoja ambaye jina lake ni Adamu, mwanzilishi wa mwanadamu. Ninaona katika Mwanzo 4 kuanzia 1 mpaka 8, ninaona mtu huyu alizaa watoto wawili, mmoja akaitwa Kaini na mwingine akaitwa Abeli. Wakati walikuwa katika nyumba ya Bwana, kulionekana ndugu huyu Kaini wakitoa sadaka. Ni watu walioleta dhabihu zao mbele za Mungu, lakini ninaona sadaka ya Abeli ikimtukuza Bwana kwa sababu ni sadaka kamilifu mbele za Bwana. Mungu akapendezwa na ile sadaka na akambariki mtumishi wake. Baada ya kumbariki ndugu yake Kaini, roho wa wivu, roho wa kiburi, roho wenye kujipenda, roho wa kuinukiana, huu roho ukaingia Kaini. Na roho huu wakati uliingia Kaini, Kaini aliweza kumuua ndugu yake. Na wakati Mungu alikuja akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kwa sababu ya kiburi alisimama akauliza Mungu swali, akamuuliza, wewe umeniweka mlinzi wa ndugu yangu? Nataka kusema kiburi kilitawala mtu yule, na mtu yule akaweza kuangamia kwa sababu ya kiburi. Kiburi hiki kiliingia kwa sababu ya wivu. Kiburi hiki kiliingia kwa sababu ya majivuno. Kiburi hiki kiliingia kwa sababu ya kujiona kuwa mtu huyu astahili kubarikiwa. Roho wa wivu ambao unatembea katika roho, watu wa Mungu hawataki kuona wengine wakiendelea. Wakiona mtu anaendelea, wameanza maneno, mara amevuka majini, mara hampendi Bwana, mara amegeuka njia zingine. Roho huu wa wivu unatawala watu wa Mungu, na mwisho wa roho wa wivu ni mauti. Jameni, nataka kusema nini? Tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu, wacha tumwamini Mungu na tuepukane na mambo mabaya katika kazi ya Mungu ili kaweze kuendelea vizuri katika maisha yetu. Maandiko inasema ya kwamba tunapoingia katika nyumba ya Bwana tunatafuta baraka. Mpendwa, nataka kukuambia kuna watu walio na fedha nyingi na dhahabu, kuna watu wamekaa vizuri, kuna watu wameenda vizuri kwa sababu wamesimama na kazi ya Bwana. Watu hao hawaitwi wachungaji, watu hao hawana cheo katika kanisa, wao wanamtumikia Mungu kwa mioyo safi. Nataka kusema Mungu awabariki kwa neno hilo la siku ya leo, na tukae vizuri tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Bwana amekubariki siku ya leo, tukawaze mambo mema, kuyatenda matendo mema katika nyumba ya Bwana. Bwana awabariki na awatendee mema. Shalom, shalom, shalom.